Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakikihusisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa Yericko Nyerere ampasua wakili mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa namzungumzia Rugemeleza Nshala. Huyo ni daktari kumradhi. Aliposti kupitia X, ameandika bila kuathiri maazimio ya kamati kuu yatakayotolewa na viongozi wakuu wa Chadema, napenda kuwahakikishia Watanzania wote kuwa Chadema ni imara sana leo. Ni chama kilichojitoa kuikomboa Tanzania kutoka mikononi mwa hivyo alitumia neno ambalo sio zuri hapo. Ehe, ngoja nipitie kidogo baadhi ya comment. Moja kati ya wadau wameandika viongozi wa kamati kuu wako pamoja na hawatayumbishwa na kelele za mbweha na viroboto. Ehe, mtu mwingine ameandika mafisadi na wanataka kukichafua hiki chama, napenda kusema wanajidanganya sana. Sasa hizo ni baadhi tu ya comment. Ujumbe wa Yericko Nyerere amemjibu pale Rugemeleza Nshala, ameandika we mzee, hatutaki porojo zako hapa. Watanzania tunataka uwajibikaji wa kisiasa kwa makamu mwenyekiti John Heche aliyekula mabilioni ya pesa za michango ya wadau. Hizo porojo nyingine ambizaneni huko huko chamani kwenye amemalizia hivyo kwamba anataka Heche awajibishwe. Hayo ni maneno kimsingi ya Yericko Nyerere ambayo inaonekana hapa alikuwa anamjibu Rugemeleza Nshala. Ngoja kuna comment niendelee kuzisoma hapa. Moja kati ya wadau ameandika hii ni maajabu, pesa tuchange sisi wananchi, alafu uje uulize wewe matumizi. Du, naona kama kihama kimekaribia. Mtu mwingine ameandika kapambane na Chauma, nadhani hizo ndio zinazokuhusu zaidi, acha kusharadia yasiyokuhusu. Mtu mwingine ameandika uwajibikaji wa kisiasa ni muhimu kwa uaminifu, lakini tunapaswa kuwa waangalifu dhidi ya ushawishi wa nje kama wa China kupitia mpango wa ukanda wa barabara ambao unaweza kuathiri uhuru wa kisiasa na kiuchumi wa Tanzania. Mtu mwingine ameandika pale, amemjibu Yericko, wa Tanzania gani unaongelea wewe? Sema wewe hapo unatumia neno wa Tanzania kwa niaba ya yupi aliyekuomba? Mtu mwingine ameandika majangili wala rushwa wasaliti mnavyoongea. Ameandika maneno magumu kidogo. Mtu mwingine ameandika who are you wa kutaka kujibiwa hela iliyoliwa, tunasema hivi hata kama kala, kwani anakuhusu? Pita hivi kajichechemeshe huko, sisi hatukutaki. Aha, hizo ndizo baadhi ya comment. Mwingine ameandika una uchungu na hela ulichanga Yericko, mjinga sana. Huyo ameandika hivyo, lakini hapa ni mpasuano, wamepasuana kati ya Rugemeleza Nshala alikuwa akiwahakikishia watu kwamba hali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni shwari, hakuna mpasuko wowote, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba sijui Heche kala pesa, lakini bado tamko halijatolewa maalum. Na kesho kimsingi Chadema wameita waandishi wa habari ambao wataenda kuzungumza hilo adhimio ambalo imekaa kamati kuu. Yericko Nyerere anasema kwamba hawajibishwe, Heche amekula mabilioni ya pesa. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.